Nitoe rai, ni haki yetu ya msingi kujiandikisha hiyo kuanzia tarehe 21 amini 11 iliyopita mpaka tarehe 20. Lakini hiyo tarehe 20 ni mbali, siku ni leo, tufanye maamuzi tuje tujiandikishe. Kwa hiyo kati ya vituo vyetu 141 basi tumeendelea kuongeza vituo kama hivi, na hivyo basi itaongezeka kutoka 141 mpaka 143 kwa sababu kuna vingine pia tumeviongezea. Rai yangu kwa wananchi, kama ambavyo ilivyo ada, tujitokeze, tuendelee kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika orodha hii ya TAMISEMI kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mapema tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Mheshimiwa, ulikuwa utangulizi na kwamba kazi inaendelea katika maeneo mbalimbali.
Nimpongeze sana msimamizi wa uchaguzi wa eneo hili ambaye pia ni mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda kwa kuweza kuona uhitaji wa wananchi walioko katika eneo hili na kuweza kuongeza kituo cha kujiandikishia wapiga kura. Na nimwelekeze pia, tazama na maeneo mengine, ukiona kituo kiko mbali na wananchi wana uhitaji, basi usisite kwa siku hizi zilizobaki kuhakikisha kwamba unawasogezea kituo cha kujiandikisha ili kuwarahisishia kazi, kuwarahisishia maisha. Kwa hiyo niwaombe wale ambao wa eneo hili wote ambao hawajajiandikisha bado wafike hapa kwenye kituo wajiandikishe. Hili soko linaitwaje? Halina jina. Wafike hapa soko la Mwembeni waje wajiandikishe, kituo kiko hapa. Unapokuja kununua nyanya au samaki au maharage au mboga ya majani, kitunguu, hapa hapa unafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Wakati huo unanunua na wakati huo unajiandikisha kuwa mpiga kura. Uchaguzi huu ni uchaguzi wa muhimu sana utakaochagua wenye viti wetu wa mitaa pamoja na wajumbe wa kamati za mtaa ambao watatuongoza. Kama mnavyofahamu, masuala yote ya maisha yetu yanaanzia mtaani. Masuala ya usalama yanaanzia mtaani. Masuala ya vikero vya hapa na pale, mmekwaruzana, mmeshindwa kutokuelewana na mwenzako, mnaanzia kwa mwenyekiti wa mtaa au kwa mjumbe wa kamati ya mtaa na mnasuluhishwa. Uchaguzi huu ni muhimu sana kuwapata watu ambao wataweza kuendelea kutufanyia hizo kazi katika kipindi cha miaka 5 inayokuja. Kwa hiyo niwaombe mjitokeze hapa, mje mjiandikishe. Tarehe 11 ndio tulianza na tunakwenda mpaka tarehe 20. Tayari leo tuko siku ya 5. Usingojee siku za mwisho ukaja kupanga foleni ndefu. Naomba ujitokeze sasa uje kujiandikisha upate haki yako ya kuwa mpiga kura. Ni haki ya kikatiba kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kama una miaka 18 na wewe ni Mtanzania wa uraia na unaishi maeneo haya ya Kawalioa, basi una haki ya kuja kujiandikisha aidha hapa soko la Mwembeni au lile soko lingine sijui linaitwa nini. Ehe, kote kwenye kituo ambako ni karibu na unapoishi, nenda kajiandikishe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeshajiwekea malengo ya kuhakikisha wananchi wanajiandikisha kwa kuhamasisha na kuwapa elimu kwamba ni kwa nini waende kujiandikisha na ni kwa nini washiriki uchaguzi ambao tunatarajia utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024.